Yes, kuelekea mchezo wa nusu fainali wa Azam Federation Cup, Azam na Simba ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara. Faida Online TV imefanya mahojiano na makocha wa vilabu hivyo Simba na Azam wakizungumzia mchezo wa kesho. Mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV, nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Kwa upande wa Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda na Kapteni Shabalala walikuwa na haya ya kuzungumza.
Asalamu alaykum. Habari za leo? Mko salama eh? Okay, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumesafiri salama wote kwa ujumla wetu. Tumefika Mtwara salama mpaka tunaonana na sura zenu inaonekana zina bashasha kabisa. Inaonekana kabisa kwamba heri ya Mwenyezi Mungu imepita kwetu, ndivyo sivyo? Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tueleze kilichotuleta hapa. Kilichotuleta hapa ni kwamba nikueleza tu kwa ufupi kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam Sports yamekamilika. Tunajua kabisa semi final ya FA uzito wake hakuna ambaye hajui. Naamini kabisa tunacheza timu nzuri yenye wachezaji wazuri yenye technical bench nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ni ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwa kuelewa hivyo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, maandalizi yote ya kucheza mchezo huo wa kesho yamekamilika vizuri sana. Hili lilikuwa ni mechi ya ligi na hii ni mechi ya FA. Ligi tunatafuta alama, FA tunatafuta matokeo. Matokeo ambayo hayana, hakuna ujanja, ni lazima patikane mshindi dhidi ya mchezo huo, lazima. Kwa hiyo kile ulichokisema sawa, mchezo wote wote, hata kama mmefanya vizuri kiasi gani, hata kama mmeshinda kiasi gani, kuna mazuri na kuna mapungufu. Na kazi yetu sisi walimu ni kwamba baada ya mechi tukienda kwenye viwanja vya mazoezi, yale mazuri tunaenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu tunaenda kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, ili mchezo unaokuja ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana nimesema katika mchezo wetu wa kesho kucheza na timu nzuri ya Azam, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Azam yamekamilika.
Habari za asubuhi. Kuelekea katika game yetu ya kesho, maandalizi yameenda vizuri kabisa na tupo tayari kwa ajili ya pambano. Kwa kifupi tu kwamba nafikiri kesho tuna mchezo muhimu. Ukiangalia tumekuwa hatuna matokeo mazuri, niseme hivyo kwa sababu anirudi kwenye swala lako la kuhusu ligi, tumekuwa tuna matokeo mazuri katika ligi kwa maana kwamba mwenzetu yuko kidogo ametuacha kwa gap la point. Kwa hiyo mchezo wetu wa kesho ni mchezo ambao una umuhimu sana kwa sababu ukiangalia kuna nafasi kubwa sana sisi kufanya vizuri katika kombe la FA kuliko katika ligi. Japokuwa bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo, lakini nafasi kubwa ambayo kwa sasa hivi imebakia ambayo tunaweza tukaipambania na kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri ni FA. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna maandalizi yako vizuri kwa ajili ya game ya kesho na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Yaani niseme tu kwamba akili hiyo tunayo na tunatambua kwamba FA ndio nafasi pekee ambayo sisi itatufanya msimu huu tuweze kuondoka na kikombe. Kwa maana ya kwamba katika ligi hatuko kwa nafasi nzuri sana, japokuwa bado tunaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho, lakini FA ndio kitu ambacho pekee tunaona kabisa kwamba kinawezekana. Kesho tunakutana katika mchezo wa knockout. Ni mchezo ambao mmoja lazima ashinde na aweze kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa mchezo na tunatambua ukubwa wa mchezo, na kikubwa niseme tu kwamba Azam wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu, lakini kwamba nikuhakikishia kwamba sisi tunaenda kupata matokeo inshallah. Alivyosema mwalimu mwanzo kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba ni wachezaji wa kuitumikia Simba. Kwa hiyo yeyote anayepata nafasi haijalishi ni kombe gani au ni mechi gani, umeona, anapaswa kuitumikia Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wote tupo tayari na tupo tayari kwa ajili ya kupambana katika game ya Azam kesho na tuweze kupata matokeo.
Kwa upande wa Azam FC, kocha na kapteni walikuwa na haya ya kuzungumza pia.
Maandalizi yako Nearly 100% kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu tunakaribia full squad, kila mtu yuko fit, kila mtu anapambania nafasi yake, na of course tuko kwenye semifinals, na ni ukiangalia season yetu ilivyokuwa msimu huu, kwa hiyo we have a lot to fight for still. Kwa hiyo nadhani all the players they're ready kwa mechi ya kesho, au vipi? Kwa kama maisha tunaishi kwa historia, basi vitu tunajirudia, basi there's no point of sisi kuja kushindana, lakini as long as we're here we're gonna fight, tutapambana. We believe in our team na we know we have the capability kuweza kuwin anywhere anytime, so tunaamini timu yetu na tuko tayari kupambana nao African CAF. Lakini si vile tumecheza mechi zetu friendly games behind closed doors ambazo hauwezi ukasema ziko kwenye level zile, lakini just to keep up ile match fitness. Kwa hiyo ni muhimu kwa wachezaji, na ukiangalia sasa hivi tunaelekea end of the season, kwa hiyo sometimes it's sio hatuhitaji mechi ngumu sana, tunaendelea kuwatune tu wale wachezaji kwa sababu washapitia vitu vingi sana kuanzia pre-season mpaka hapa walipo. Kwa hiyo tumecheza mechi mbili za behind closed door kuwaweka just to keep tune. Of course wenzetu wamecheza mashindano makubwa, haiwezi kucompare, lakini tutajua hapo kesho. Kama ulivyoona wenzetu kikosi kiliocheza juzi hapa ujana sidhani kilikuwa complete change squad. Kwa hiyo kama ingekuwa kikosi kile kile, basi saa ingine tungesema oh, okay, it matters, but umeona wenyewe wao waliamua kuwapumzisha watu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya part of season ilipo, watu washatumika sana, kwa hiyo inabidi some players wapate rest, wapate energy, vile vile waweze kuperform. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu kwenye mpira. Tuna full squad ya wachezaji wote wako tayari kupambana. Kwa hiyo hatuna injury, hatuna mtu anaumwa, watu wote wako tayari kupambana. Ni
Sisi kama wachezaji tuko tayari kucheza mechi yetu ya kesho, and tunajua timu tunaenda kucheza nayo kesho timu ngumu. Wana wachezaji wazuri na sisi tunao wachezaji wazuri tena. So mechi ya kesho itakuwa ngumu, so tutapambana na sisi kama wachezaji. Ikishapita tu. Sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho. That one is water under the bridge. So sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho tu. So sisi kama wachezaji tunajua kitu tutafanya, taifanya na kitu tutaiona kesho. Mechi ya kesho ina motivate wachezaji, inaonyesha tu wewe kama mchezaji gani. So sisi kama wachezaji tutapita pale, tutaenda kupambana tu. Matokeo ni Mungu anajua tutatokea matokeo yake.
Hayo ndio yamezungumzwa na makocha, makapteni pia wa timu zote mbili kati ya Azam na Simba kuelekea mchezo wa kesho wa Azam Federation Cup ambao utapigwa pale uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Kutoka hapa Rua Evergreen Hotel, mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.